Naam, karibu sana kwenye simulizi yetu nzuri sana, simulizi ya kweli kabisa ambayo inamhusu binti Rosemary. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho sisi tunakiweka hapa. Lakini pale Facebook tumefungua page yetu mpya kabisa ambayo inaitwa Story na Mikasa. Hivyo ni kuombe tu uweze kutufollow pale kupitia page ile pale, kwa sababu kuna vitu vingi tu ambavyo tunaviweka pale. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia hapa hapa YouTube. Bana, mimi naitwa C2M bana, niite Uncle C, na nichukue nafasi hii nzuri sana kuweza kukukaribisha wewe ambaye unafuatilia simulizi hii kwa uzuri sana kwa siku nyingine tena. Leo tupo katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri sana ya binti Rosemary, na tupo pale ambapo bibi anamsimulia mjukuu wake Rosemary kuhusu mikasa ambayo ilimkuta kipindi cha nyuma. Basi tunaendelea katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri sana ya binti Rosemary, kisa cha kweli kabisa ambacho kimemkuta binti Rosemary, na hapa anasimuliwa na bibi yake. Basi nikukumbushe tu katika sehemu ya 4 iliyopita ya simulizi hii tuliishia pale ambapo mwalimu alikuwa ananyanyuka kuelekea nje baada ya kupata taarifa kuhusiana na yale yaliyojiri kwa mume wake. Na sasa tunaendelea katika sehemu ya 5. Na mwalimu wakati ananyanyuka kuelekea pale nje akashangaa kuona anarudishwa tena pale chini. Na baada tu ya kuketi pale chini, Sofia akamwambia mwalimu, mwalimu, hupaswi kwenda kule nje peke yako, tunapaswa sisi wote twende pale nje kwa sababu sisi wote tunastahili kuwa kitu kimoja. Sasa bibi anasema kitendo kile kikawa kimenipa hofu kubwa sana na nikawa nawaza sana kuhusiana na mume wangu. Hivyo nilitumia muda ule kuweza kuwaomba ili twende pale nje kwa sababu tu ya kufahamu hali ya mume wangu. Sofia akamwambia mwalimu, sawa, nasi tumekuelewa, basi sote tunyanyuke na twende pale nje. Basi wote wakanyanyuka kuelekea pale nje, huku bibi anasema kwamba alikuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kufahamu hali ya mume wake. Na walipofika pale nje, wote wakapatwa na mshangao mkubwa sana baada ya kuona watu wote pale nje wamesambaratika. Bibi anasema kitendo kile kikawa kimempa hofu kubwa sana, kwa sababu kitu pekee ambacho alikiona pale ni damu tu pale chini, lakini hakuuona mwili wa mume wake. Hivyo akachukua nafasi kuweza kuhoji, jamani, mume wangu yuko wapi hapa? Au ndo amekwenda kuzikwa? Shuhuda mmoja ambaye ni jirani pale nje akasema, hapana, umekuja uongozi hapa pamoja na polisi, wakawa wamemchukua na kuwakamata baadhi ya watu ambao walikuwa wakimpiga mume wako, na kwa sasa mume wako amempeleka hospitali, tena ile hospitali kubwa pale. Bibi anasema kwamba baada ya kupata taarifa hizo akaanza kuangua kilio pale, akidhani kwamba mume wake tayari ameshafariki. Na Sofia akasema, mwalimu, hupaswi kulia, tunahitaji tuelekee huko huko katika kituo kikubwa cha afya. Basi mara moja safari ya kuelekea katika kituo kikubwa cha afya ikaanza. Bibi anasema kwamba safari ilikuwa ni fupi sana, lakini kwangu ilikuwa kama ni ndefu hivi, kwa sababu nilikuwa na shauku kubwa sana kufika katika kituo cha afya ili kuweza kufahamu hali ya mume wangu. Lakini haikutuchukua muda mrefu sana kufika katika kituo cha afya, na tulipofika tu moja kwa moja tukapelekwa katika chumba ambacho mume wangu alikuwa amelazwa pale. Na baada ya kuingia tukakutana na madaktari ambao wao walimpokea vizuri sana. Nikapata nafasi ya kuweza kumuuliza daktari mmoja pale, samahani dokta, naomba kujua mume wangu amelazwa katika chumba kipi? Dokta akaniuliza, mume wako yupi? Baada ya kutoa maelezo kwa kina, dokta akanionyesha sehemu ambapo mume wangu amelazwa pale. Hivyo tukaingia watu wote ambao tulikuwa pale. Baada ya kufika, sikuamini kabisa kumuona mume wangu akiwa katika hali ile. Pale pale nikaangua kilio, nikawa na majonzi makubwa sana. Watu waliokuwepo katika kile chumba wakawa wananishangaa pale, na wengine wakawa wananinyamazisha. Mwalimu, hupaswi kulia humu ndani kwa sababu humu ndani ni sehemu tulivu. Ilisikika sauti ya nesi wa zamu, lakini huyu ndiyo mume wako na unapaswa kuwa mwangalizi kwake. Basi mdogo mdogo mwalimu akajisogeza mpaka pale kwenye kile kitanda ambacho amelazwa mume wake. Ghafla akaja daktari pale. Ehe, huyu ndio mke wake? Yule nesi akajibu akasema, ndiyo, sawa. Sasa huyu mume wako amepoteza damu nyingi sana, Kwa hiyo inapaswa uweze kuongezwa damu haraka sana, na wewe unastahili kutolewa damu ili kuweza kuokoa maisha ya mume wako. Kwa hiyo twende ukafanya vipimo, na tukibaini kwamba damu yako inastahili kukaa katika mwili wa mume wako, basi utapaswa uweze kumwongezea damu. Ila kinyume na hapo, maana yake ni kwamba gharama itakuchukua ili tuweze kupata damu ya kumwongezea mume wako. Mwalimu alikubaliana na yote ili tu aweze kunusuru hali ya mume wake. Basi moja kwa moja akaelekea katika chumba cha vipimo. Na baada ya kufika katika chumba cha vipimo, mwalimu akachukua nafasi ile kuweza kumuuliza daktari, "Dokta, vipi hali ya mume wangu? Unahisi kwamba kuna matumaini yoyote ya kupona?" Daktari akamwambia, "Mama, usihofu. Mume wako atarejea katika hali ya kawaida, lakini tu akiongezewa damu." Bibi anasema kwamba licha kupewa majibu hayo, lakini bado yeye akawa hana matumaini hayo, kwa sababu aliamini tu kwamba anapewa faraja. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kuhoji tena, "Dokta, vipi kama ikibainika kama damu yangu iendane na ya kwake?" Daktari akamwambia, kama damu yako haitaendana na ya mume wako, utaratibu ni kwamba utapaswa kutoa kiasi cha pesa kwa ajili ya kununua damu, lakini sisi hapa damu hatuna, hivyo itakulazimu uweze kuongea na ndugu zake. Moja hapo ni lazima tu damu zinaendana. Basi taratibu za vipimo zikawa zinaendelea pale, na baada tu ya kumaliza vipimo, daktari akamwambia mwalimu, "Mama, tumeshamaliza taratibu zote za vipimo na tumebaini kwamba grupu lako la damu halifanani kabisa na la mume wako. Kwa hiyo fanya haraka uweze kufanya utaratibu wa kuzungumza na ndugu zake ili tuweze kumwongezea damu kwa haraka. Kinyume na hapo tunampoteza mume wako." Bibi anasema kwamba mjukuu wangu, huwezi kuamini, siku ile kwa kweli haikuwa ni siku nzuri sana kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa mithili ya mtu aliyechanganyikiwa. Nilizunguka huku na kule kuhakikisha kwamba nafanya taratibu za kuweza kupata hiyo damu ili mume wangu aongezewe na kurejea katika hali ya kawaida. Nilienda kuzungumza na wale wanawake ambao tulifika wote pamoja pale hospitali, akiwemo yule bibi Sofia, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alionyesha ushirikiano pale wa kuweza kutoa damu. Niliwaza sana, ikabidi tufanye mawasiliano kuhakikisha kwamba ndugu zake wanafika pale, lakini baada ya kufanya mawasiliano hakuna ndugu yoyote ambaye alifika pale. Hata rafiki wa karibu mume wangu hakuna aliyofika, bali nilijikuta niko mwenyewe. Na kadri muda unaozidi kwenda, hata wale ambao tulifika pamoja pale hospitali mmoja mmoja akawa anaondoka. Ile hali ilinifanya nihisi kuwa nimeshampoteza mume wangu, hivyo nikaenda kukaa kwenye kile kitanda ambacho mume wangu amelazwa pale. Macho yangu yakawa yanatokwa na machozi huku nikiwa namwangalia mume wangu. Nikawa nafikiria mambo mengi sana. Kwani mume wangu ulikosa nini kwangu? Kwa nini uliamua kufanya maamuzi hayo? Na asubuhi na mapema wakati unaondoka, mume wangu uliniaga kwamba unaenda kuchukua mahitaji, lakini kumbe mahitaji yenyewe ndo hayo mume wangu. Kwani kitu gani ambacho umekosa kwangu mume wangu? Hebu tazama haya yanajitokeza sasa hivi. Unafikiri sura yangu mimi nitaiweka wapi? Hebu tazama ninavyohangaika peke yangu mimi kama mke wako. Ndugu zako wote wamekutenga sasa. Marafiki zako wote ambao mlikuwa mko pamoja nao wamekutenga mume wangu. Nimebaki peke yangu katika kitanda hiki. Basi bibi aliwaza mambo mengi sana akiwa pale kitandani. Alifikiri mambo mengi sana, na alifikiri kwamba kwa sababu ya kukosekana kwa damu basi ameshampoteza mume wake. Akabaki tu kububujikwa na machozi. Nini kitaendelea? Naomba nikukaribishe katika sehemu ya 6 ya simulizi hii. Kwa sababu tu ya urefu wa simulizi hii, leo tunaishia hapa. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka sasa, bado tunaendelea kuwa pamoja. Mimi bana naitwa C2M, niite Uncle C. Nikuombe tu uweze kusubscribe, kulike na comment. Pale Facebook tumefungua page yetu mpya ambayo inaitwa Story na Mikasa. Pia nikuombe uweze kufika pale na kuweza kutufollow. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviweka pale. Bye bye.